Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kweli hali za watu zimekuwa mbaya sana, si hali za wasiokuwa Waislamu, bali kinachosikitisha zaidi pia hali za Waislamu zimekuwa mbaya. Imekuwa watu wanashindana katika maasia badala ya kuwa wao washindane katika kumtii Allah jalla wa ala. Imekuwa watu wanashindana katika kuijenga dunia, wakati dunia tumeipata na hali kadhalika tutaiwacha. Tumesahau ya kuwa hapa duniani tumeletwa ni mapito twapita, tumeletwa ili tujiandae na maisha ya baadaye hapa duniani. Bila shaka si aibu kwa mtu kuingia duniani hali ya kuwa hajajiandaa, kwa kuwa hajapewa muda wa kujiandaa. Lakini aibu kubwa iko kwa mtu aliyopata umri mrefu duniani, miaka 20, 40, 50 hadi 60 pia 70, lakini akaingia kaburini hali ya kuwa hakuna kitu alichojiandaa. Nimehisi ya kuwa wengi wetu labda hatuamini ya kuwa kuna maisha baada ya dunia, labda hatuamini ya kuwa kuna maisha baada ya kuingia kaburini, ndio maana tumeghafilika. Ndugu Waislamu, ni lazima tujiulize tumetoka wapi na kwa nini tuko duniani na tuenda wapi. Tukipata majibu ya haya maswali matatu, bila shaka tutajua kinachofaa kutendwa ni kipi na tutajua jukumu letu ni lipi. Lakini kwa sababu hatuzingatii tulipotoka ni wapi, twazingatia tu pale tulipo ni wapi, na pia hatuzingatii kwa nini tuko duniani, na pia tumesahau baadaye tutaenda wapi. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un, hivi mwadhania tumewaumba kiupuuzi na kwetu hamtarudishwa? Ndugu Muislamu, khutba yangu ya leo haimuhusu Muislamu tu, hata asiyekuwa Muislamu anatakiwa aizingatie, aisikilize, huenda ikamzindua ikiwa ameghafilika, kwa sababu pia yeye itamgusa. Sote ni binadamu na sote tumeumbwa na Allah, na hili halihusiani na dini. Kukiri Allah amekuumba ama hajakuumba, kila binadamu aliyokuwa na akili timamu analikubali hilo. Wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah, ukiwauliza ni nani amewaumba wao, bila shaka watasema ni Allah jalla fi ula. Ukiwauliza ni nani ameumba mbingu na ardhi, sayaqulunna khalaqahunna al-azizul alim, watasema imeumbwa na Allah mwenye izza, mjuzi hodari wa kubuni vitu na kujenga inavyotakiwa. Ndugu Muislamu, sote tumeumbwa kutokamana na mchanga. Baada ya Adam kuumbwa na mchanga, tumekuja sisi kuumbwa kutokamana na tone la sperms, yani manii. Maisha yetu yalianza katika mgongo wa baba, kisha tukaingia katika tumbo la mama, na hivyo hivyo duniani maisha yetu yameanza katika mgongo wa ardhi, hali kadhalika tutaingia katika tumbo la ardhi. Maisha yameanza mgongoni, tukaingia tumboni, na yataelekea mgongoni, kisha tuingie tena tumboni. Mgongo wa baba ndio imetoka manii, kisha tukabebwa katika tumbo la mama. Na hii ardhi leo tuitembea katika mgongo wake, kesho ndiyo itakuwa ni sakafu letu pindi tutakapoingia ndani ya kaburi. Kwa hiyo bila shaka tutafariki, na lau ingekuwa Allah ametuumba tufanye tunavyotaka, kisha baadaye tukifariki toa mchanga, basi hiyo ingetosha kujulisha ya kuwa Allah ni dhalim. Lakini Allah ametuumba ili tutende, na hapa duniani tuko katika darasa la mtihani. Unajua tu ni muda gani umeingia katika darasa hili, lakini kamwe utajua ni muda gani utatoka katika darasa hili. Matendo yako ndo majibu ya mtihani wako. Tatizo si kujibu, tatizo ni jawabu liwe sahihi. Wengi wetu twajibu kwa kuwa kile utakachokitenda sawa ni kizuri au kibaya, ndio jawabu ya mtihani wako.
Lakini siku utakapoambiwa khudh kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba, chukua kitabu yako leo, imejitosheleza wewe mwenyewe kujihisabu. Pale kila mmoja anapopokea resulti zake ndio anajua ya kuwa amefaulu ama amefeli. Lakini duniani ukifeli, huenda ukajitahidi zaidi ufaulu baadaye, ila akhirani ukifeli hakuna tena muda wa kurekebisha pale ulipoharibu. Fabadiru bil a'mali fi dunya qabla an tatamannau al a'mala fi dari al jazaa, kimbilieni kutenda matendo mazuri katika dunia kabla ya kutamani kutenda sehemu ambayo kwamba ni ya malipo, si kutenda tena. Ndugu Waislamu, bila shaka wewe unachokifanya uko na malengo nacho. Kama simu umeinunua una malengo nayo, kama nyumba umeinunua una malengo nayo. Hebu niwaulizeni swali, simu yako na wewe mwenyewe ni nani ambao kwamba ana thamani katika hivyo viwili? Nyumba yako na wewe mwenyewe ni nani ana thamani katika hivyo viwili? Ikiwa kitu duni haukinunui wala haukigharamikii mpaka uwe na malengo, je, sisi ambao kwamba tuna thamani kushinda kitu chochote, yawezekana Allah awe ametuumba bila malengo? Ayahsabu al-insan an yutraka suda, an yutraka bila amrin fayatamiru bihi wa bila nahyin fayanzajiru an. Hivi binadamu anadhania ameachwa bila jambo ameamrishwa kulitekeleza au jambo ameamrishwa kuliacha.